Nikaendaenda mpaka nilipoanza kusoma.
Tupate kwanza ako ka story kakumuigizia mama kama umekufa, ilikuwaje?
Alikuwa sio mama, niliwaigizia wadogo zangu.
Mhm.
Walilia sana.
Mhm.
Yaani walilia sana na niliwacha kama dakika 10 hivi.
Mhm.
Wakalia, afu baadaye ndo nikasema hapana. Nikacheka sana kutoka pale, nikacheka sana.
Taarifa ilivyofika kwa bi mkubwa ilikuwaje?
Mama hakushangaa, alicheka tu kwa sababu alikuwa anajua kwamba huyu kijana ndivyo alivyo, kwa sababu vitu vingi mimi mwenyewe nishamuigizia mama.
Okay.
Eh.
Mhm. Haya, sasa baada ya kuja da.
Kwanza nilivyokuwa Morogoro,
Mhm.
sikuwahi kuonyesha kipaji changu shule
Kwa nini?
kwa sababu nilikuwa ya familia ambapo nilikuwa nakaa nayo.
Mhm.
Nilikuwa nakaa na mtu ambaye yuko makini sana. Mimi nimekaa na mwalimu.
Mhm.
Kwa hiyo alikuwa hataki mchezo wowote ule. Yaani ukifanya mistake kidogo tu, akionekana unafanya kitu ambacho ni tofauti na masomo, basi ujue kazi unayo. Kwa hiyo nikawa naficha hata shule, nikawa naona wenzangu wanaigiza na nini, nikawa naangalia tu. Kuna muda nikawa natamani hata niingilie kati nifanye kitu fulani, lakini nikawa nasema hapana, ngoja ninyamaze tu, alafu nitakapomaliza masomo yangu nitaonyesha kipaji changu.
Okay.
Yes.
So baada ya kumaliza masomo ndo ukaja Dar es Salaam.
Nilikuja kwa baba mkubwa.
Okay. Sasa baba yetu mkubwa huyu ambaye alitupokea hapa da, ilikuwaje kwake? Ah, kuna kaugumu fulani kalipitia.
Kuna kaugumu sana. Kwanza nilivyokuwa naongea naye kwenye simu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananipa moyo kwamba kama una kipaji cha kuigiza huku ni simple sana. Yaani ukifanya utaenda. Lakini ni mtu ambaye kiukweli nilivyokuja kufika huku sikumuelewa. Yaani ilikuwa kama vile amechange. Kwamba ile support ambayo alikuwa anaonyesha kwenye simu wakati tunazungumza ilikuja kuonekana ni kitu tofauti kumbe.
Na jinsi ambavyo anafanya sasa hivi.
Akaanza yes, akafika akaanza kusema sasa wewe. Yaani yeye alikuwa anachukulia kwamba nitasoma alafu nikishamaliza masomo nitaajiriwa, nikishaajiriwa ndo nitakuwa nafanya sanaa kama extra.
Okay.
Sasa hakujua kwamba mimi ndani ya moyo wangu nilikuwa nawaza kwamba kazi ya kuigiza ndo kazi ambayo naitegemea. Yes, na namshukuru pia marehemu bibi yangu. Kitu nilimwambia bibi yangu akaniambia kwamba wewe utafika mbali sana kwa sababu ya una kitu alafu una nia. Kwa hiyo wewe jitahidi tu usiende kuonyesha michezo yako, fanya mpaka utakapomaliza shule ndio ufanye hicho kitu. Kweli nilitunza kama siri, ila nilipokuja huku sasa kukutana na mzee nikamwambia, sasa baba, mimi nataka nianze rasmi.
Mhm.
Nakumbuka ilikuwa 2018.
Gani walikuwa wanafanya watu wa aina gani? Kwamba kulikuwa kuna wasanii wakubwa ambao wanawasimamia ama ilikuwaje?
Kilikuwa ni kikundi tu ambacho kilikuwa kinamilikiwa na mtu, lakini yule mtu akawa ni mtu ambaye, yani ni mtu ambaye alikuwa anajulikana na watu wakubwa kidogo.
Mhm. Okay.
Na alikuwa ameshacheza baadhi ya tamthilia kubwa kubwa, na alikuwa anauza movie zake Azam.
Mhm.